Mwanamke mmoja mkazi wa kijiji cha Ilanga kata ya Mlale wilayani Ileje mkoani Songwe, Subira Kibona mwenye umri wa miaka 16 amefariki dunia baada ya kuchomwa na kitu chenye ncha kali mgongoni kisha mwili wake kuchomwa moto na anayesadikika kuwa ni mme wake Shukran Kamwela mwenye umri wa miaka 16 kabla ya kutupa mabaki ya mwili huo kwenye korongo. Kamanda wa jeshi la polisi mkoani Songwe ASP Janet Magome akizungumzia tukio hilo jana amesema alipokea taarifa za tukio hilo juu ya mwanamke huyo ambaye alipotea nyumbani tangu Januari 13 mwaka huu. ASP Magome amesema baada ya kutoonekana kwa marehemu huyo, wananchi walifanya juhudi za kumtafuta ndipo walipokuta mwili wake ukiwa umetupwa katika korongo lililopo katika moja ya pori mkoani humo, huku ukiwa umechomwa na kitu chenye ncha kali maeneo ya mgongoni na kisha kuchoma moto. Hata hivyo, ASP Magome amesema chanzo cha tukio hilo bado hakijajulikana na jeshi la polisi linaendelea kuchunguza na tayari linamshikilia mtuhumiwa. Diwani wa kata hiyo Yota Mndile amesema mume wa marehemu alimwambia mke wake waende kwa mganga wa kienyeji kutafuta dawa alimaarufu kama katakamba, kwani marehemu alikuwa na ujauzito wa miezi 7. Aidha, akizungumza na wananchi wa eneo la tukio, afisa tarafa ya Bulambya Joyce Chale amewataka wananchi wa kijiji hicho kuwa na hofu ya Mungu, kwani jamii inapaswa kutoa elimu kwa vijana namna ya kutatua migogoro inayojitokeza kwenye ndoa na si kukatisha uhai wa mtu ambaye ni tegemezi kwa taifa. Afisa huyo amewataka wananchi hao kushirikiana na jeshi la polisi kutoa taarifa za matukio, kwani jeshi hilo linafanya kazi kwa kushirikiana na wananchi kwa lengo la kuwakamata wahalifu na kuondokana na dhana ya pindi wakitoa taarifa watakamatwa. Aidha, amewataka wazazi kuacha tabia za kuwafanya watoto wa kike kama kitega uchumi, bali wawapeleke shule ili kuepusha ndoa za utotoni. Imeelezwa kuwa tukio hilo limekuwa la pili kutokea kijijini hapo la wanawake kuchomwa na kitu chenye ncha kali kinachozaniwa kuwa ni kisu, huku wananchi wakiiomba serikali kuchukua hatua za makusudi kukabili hali hiyo. Kutoka hapa mkoani Songwe, mimi ni Joel Magese.